Mabadiliko kwenye kanuni za ligi yamegusa maeneo kama manne au matano. Kwanza ni mfumo wa ligi, nimezungumzia mwanzo kwamba kwenye ligi kuu timu ambazo zitashuka automatic baada ya msimamo ni timu mbili. Timu nyingine ya tatu au ya nne zitapatikana baada ya playoff itakayohusisha vile vile timu za daraja la kwanza. Na ligi daraja la kwanza itakuwa kwenye makundi mawili badala ya makundi matatu. Na yenyewe kwenye ligi daraja la kwanza timu zitakazoongoza makundi zitapanda automatic. Lakini wale watakaofika nafasi ya pili na ya tatu katika kila kundi wataingia kwenye playoff. Na nia yetu kusema kweli ya mabadiliko hayo pamoja na kuongeza idadi ya mechi na ushindani ni kuondoa mazingira yale ambayo ligi inachezwa bado raundi 5 6, kuna mtu ameshajiona kwenye mazingira ateremki daraja, sasa anaweza ule ushindani akauondoa. Lakini kama tunavyosema kwamba ukiangalia hayo marekebisho ya kanuni yalivyo, maanake sio namba 20 na 19 tu ambao watakuwa wanajiangalia kwamba wanapambana wasiteremke daraja, lakini itahusisha vile vile namba 18 na 17. Lakini hata kule kwenye ligi daraja la kwanza, sio ukiona mtu ameshaongoza kundi unasema mimi hapa basi sina nafasi. Hapana, kuna nafasi nyingine ya kucheza playoff. Kwa hiyo tumeweka hivyo kwa ajili ya kuongeza ushindani, lakini kuondoa zile dhana ambazo watu wanaweza wakafikiria wanaweza wakaachia mechi kwa sababu hawana tena nafasi. Kwa hiyo ni eneo moja kubwa. Lakini eneo la pili limegusa kanuni ya kusimamisha wachezaji wenye tuhuma za nidhamu au maadili ili kusubiri kamati za au vyombo vya haki, kwa maana ya kamati ya nidhamu ya TFF au kamati ya maadili ya TFF ishughulikie hayo masuala. Kwa hiyo sasa hivi ile kanuni ya kusimamisha ambayo ilikuwa ni kanuni ya 9 kanuni ndogo ya 5 imefutwa. Kwa hiyo mtu akipatikana na tuhuma za nidhamu au maadili atapelekwa moja kwa moja kwenye kamati, kwa sababu ile imeonekana kwamba ilikuwa ni opinion vile vile ya kamati ya nidhamu kwamba inawezekana mtu unamsimamisha leo mechi 5, kamati ikija kukaa ya nidhamu inamhukumu adhabu yake ni mechi 4. Yaani wakati umemsimamisha alikuwa ameshasimama labda mechi 5, lakini sio kamati ikikaa inamuona ana hatia ya kusimama mechi 4. Kwa hiyo ni mapendekezo ambayo yalitoka kwenye kamati ya nidhamu, lakini vile vile ni mapendekezo yalitoka kwenye klabu zenyewe. Eneo jingine ambalo lilifanywa marekebisho ni eneo linahusiana na mapato, kwamba sasa mwenyeji atachukua mapato yote kwa maana ile 60% badala ya kanuni ilivyokuwa inasema mwenyeji anachukua 40, mgeni anachukua 20. Na haya ni mapendekezo yalitoka kwenye clubs zenyewe, na tunaishukuru kamati ya utendaji ya TFF imeyabariki kama ilivyoletwa na club. Na lengo ni mwelekeo ni ule ule wa club licensing. Mwenyeji anaandaa mechi yake, anafanya promotion, anasimamia mapato yake kuhakikisha yanapatikana to the maximum ili aweze kujipanga na kutumia mechi yake vizuri kwa maana ya kukusanya mapato. Hii kanuni inafanya kazi kwenye ligi daraja la pili na ligi daraja la kwanza toka msimu uliopita. Kwa hiyo ni mabadiliko ambayo yamegusa kwenye eneo la ligi kuu tu. Marekebisho mengine haraka haraka nayokumbuka ni kwenye sifa za makocha wa klabu za Premier League. Kanuni imeendelea kubaki sifa ni zile zile kuanzia leseni B ya CAF na kuendelea. Huyo ndio atakuwa ni head coach. Kwa hiyo kama klabu inataka kuajiri kocha ambaye hana license B ya CAF, maana yake atakuwa hana sifa. Kwa hiyo tunawakumbusha hilo eneo ni la muhimu sana la kuzingatia, na yenyewe marekebisho yake vile vile yamezingatia maombi ya klabu, kwa sababu kanuni ilikuwa inasema kuanzia msimu ujao ilikuwa ni license A. Lakini klabu zimeomba extension zaidi ili makocha wapatikane wengi zaidi waweze kufanya hizo kazi. Kwa hiyo kwa haraka haraka ndio maeneo ambayo nayakumbuka ambayo yamefanyiwa marekebisho.
Swali yameisha. Asante sana.
After all mwenyewe umesema ni fununu. Kwa hiyo tufanyie kazi fununu, lakini nitakujibu tu kwamba Vodacom tunaendelea na mazungumzo.
Na wakati wowote tutatangaza tumefikia makubaliano gani. Kwa hiyo Vodacom kwa mujibu wa mkataba bado ni mdhamini kama unavyoona mabango hayo. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna chochote kimebadilika, tutawapa taarifa. Mkataba wote unasema ausubiri kwamba tarehe 18 ndio unaisha, mnajadiliana. Mnaanza kujadiliana miezi 6 kabla. Kwa hiyo majadiliano yanaendelea, lakini exactly date kwamba mkataba wa Vodacom umekwisha bado haijafika. Ya, kwenye hilo ni hiyo ni sehemu ya maandalizi. Kama sasa hivi tunavyozungumza watu wa marefari nafikiri leo wanafanya fitness test, wanakimbia, na kesho watakuwa na mitihani na baadaye watafuata makamishna. Kwenye upande wa ukaguzi wa viwanja, klabu zote tumeshatupa viwanja vyao. Kwa hiyo sasa hivi tunaendelea na ukaguzi, na viwanja bahati nzuri vingi vinaingiliana. Kuna viwanja ambavyo vinatumika kwa ligi kuu ndio hivyo vinatumika kwa ligi daraja la kwanza. Kuna viwanja ambavyo vinatumika kwa ligi daraja la kwanza ndio hivyo vinatumika kwa ligi daraja la pili. Kwa hiyo sasa hivi inspectors wako site, na wale ambao kuna upungufu tumewaambia warekebishe, na kuna mahali ambapo tuliona kabisa kuna viwanja vina upungufu pengine visiwahi hiyo tarehe 22. Ndio maana hata ratiba iliyopangwa ilizingatia hilo kwamba unakuta kuna watu wengi wanaweza kuanza mechi tatu mfululizo nje ili kuwapa nafasi ya kumalizia marekebisho ya viwanja vyao.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.